Nimeegemea nini?
Mti.
Nimeegemea kuna miti mingapi?
Mti. Mingi.
Praise God, hallelujah. Sio kila mtu anafaa kusaidia unapokuwa umechoka. Praise God, hallelujah. Sio kila
Kila mtu anafaa nisaidia wakati nimechoka.
kwa nini? Wakati umechoka. Muombe sana Mungu akusaidie. Lakini pia mnapokuwa na uwezo wa kuwasaidia wengine, wasaidieni bila kuchoka. Praise God, hallelujah. Unapokuwa na uwezo wa kumsaidia mwingine, fanya nini?
Kusaidia bila kuchoka.
Msaidie. Simona mimi nimeegemea mimi mti eh? Uko na uwezo kufanya nini?
Kusaidia.
Kufanya nini? Kunisaidia. Tena naweza hata kulala hapa hapa, si ndio hivyo? Eh? Sina uwezo huo. Yes, mnapokuwa na uwezo muwe tayari kuwasaidia wengine. Praise God, hallelujah.
Amen.
Msihi sana Mungu waje watu sahihi wa kusaidia. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kuna miti mingi hapa mizuri, lakini kwa nini nimeegemea huu? Kwa kuwa huu ndio ulikuwa umefaa kwa kunisaidia mimi. Praise God, hallelujah.
Amen.
Huu ndio umefaa kwa mimi kuegemea. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kwa pia wakati mwingine inabidi uangalie mti. Kwa kufanya nini? Sio kila mtu anafaa kukusaidia kwenye maisha yako. Sio kila mtu unafaa kumfuata na kumwambia nisaidie. Praise God, hallelujah. Kuna wengine utawafuata hawastahili wewe kufanyia hivyo. Watakuanika mabarabarani, watakuaibisha, watakutukana. Praise God, hallelujah. Watashindwa kustiri. Kwa msihi sana Mungu pia unapotaka mtu akupe pumziko au akusaidie unapokuwa umeshindwa, angalia mtu gani anapaswa kukusaidia. Praise God, hallelujah.
Amen.
Wengine wanaweza kukuanika. Wakafanya nini? Wakakuanika. Praise God, hallelujah.
Amen.
Huu mti mwambie nyinyi kwa mimi nimewegamia. Eh? Mwambie. Mwambie kama mimi nimechoka. Eh? Si hajaambia? Basi tutafute watu sahihi wa kuomba watusaidie. Praise God, hallelujah.
Amen.
Maana watatustiri kwa maovu yetu, watatustiri kwa mapungufu tuliyokuwa nayo. Maana huu mti hata ukiuambia nini hawezi kukuambia kama Sanga kaniegamia kachoka. Praise God, hallelujah. Lakini kuna miti mingi hapo wala hujasema kwa nini umeniegamia mimi. Praise God, hallelujah. Imebidi niuegamie huu mti. Kwa hiyo omba sana Mungu. Unapokuwa umechoka, una fedha, omba sana Mungu akuloketi mtu sahihi wa kumwegamia ili akusaidie.
Amen.
Praise God, hallelujah. Sio kila mtu akusaidia kwenye maisha yako. Praise God, hallelujah. Ukilijua hili utakuwa salama sana. Praise God, hallelujah. Lakini pia tuwe kama mti, tunapokuwa na uwezo wa kuwasaidia wengine tuwasaidie. Tufanye nini? Tuwasaidie. Kwa kuwa yamkini Mungu amewaelekeza wapi? Kwetu. Kwa kama tunaweza kuwasaidia, kuwapa mchele, kuwapa mafuta, tufanye nini?
Wapi?
Tuwape. Praise God. Maana huu mti ungekuwa hauna uwezo wa kunisaidia mimi, la hapa ungedondoka, si ndio hivyo? Au mimi ningeanguka hapa, si ndio hivyo? Praise God, hallelujah. Lakini kwa kuwa una uwezo, kwa hiyo tuwe kama mti. Tunapokuwa tuna uwezo wa kuwasaidia wengine, tuwasaidie. Praise God, hallelujah.
Amen.
Wanapokuja wengine wamechoka, wanataka kutuegemea, kutaka msaada, basi tuwe pesi kuwasaidia. Huko ndio kufanya kazi nini?
Bwana.
Ya Bwana. Praise God, hallelujah. Huko ndio kufanya kazi nini? Kazi ya Bwana. Praise God, hallelujah. Kwa tuwe tayari tunapokuwa na uwezo kuwasaidia wengine. Lakini pia tunapokuwa tumechoka, tuna kitu, tuwe tunaangalia watu wa kutusaidia. Sio kila mtu akutusaidia, au sio kila mtu ni wa kuegemea. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Angalia ule mti ambao unafaa kustiri wakati wa nini? Wa shida. Praise God, hallelujah. Ni maombi yangu kwako. Kufanya hivi unakuwa mtukuza Mungu.
Amen.
Huu mti mimi nimeegemea, yamkini Bwana alishauandaa. Kama kuna siku mtumishi wangu atapita, utampa nini? Pumziko. Praise God. Utampa nini? Pumziko. Praise God. Au atakuegemea. Kwani usiule mtu yule pale? Kwani usiule kule? Kwani usiule kule? Praise God, hallelujah. Sio kama haina uwezo. Wapo wengine wana uwezo wa kifedha kwenye maisha yetu, lakini hawafai kutusaidia. Praise God, hallelujah. Wapo watu ambao wana uwezo wa kifedha wametuzunguka, lakini hawafai kutusaidia. Sio watu wazuri.
Watatuanika. Watakwambia nini wewe? Utaniambia nini wewe? Praise God, hallelujah. Masikini wewe, wa kutupwa, huna mbele wala nyuma. Praise God, hallelujah. Kwa kuwa walikuwa hawafai kutusaidia. Praise God. Kuna miti mingi hapa, lakini nimeegemea huu kwa kuwa huu ndio unastiri, utanistiri mimi. Kwa hiyo tuombe Mungu sana tunapokuwa tumechoka kuwafikia watu ambao watatustiri wakati wa shida. Wanafanya nini? Sio tuombe Mungu tuone watu wenye uwezo. Sio kila mwenye uwezo wa kifedha anaweza kustiri. Praise God, hallelujah. Wako ambao wana uwezo wa kifedha lakini hawastahili kutustiri sisi. Praise God, hallelujah. Basi umejifunza haya, uwe makini. Unapokuwa na shida, usimwelekee kila mmoja kwa shida yako. Kwa sababu ana gari, kwa sababu ana fedha. Praise, msii Mungu sana. Praise God, hallelujah. Hata Bwana Yesu alipokuwa katika mwili wa damu na nyama, sio kila nyumba aliingia. Sio kila mahali alikaa. Kuna nyumba zingine zilikuwa ni za kisasa. Kuna mahekalu mengine sio kama aliingia. Aenda kulala msituni. Alala wapi? Msituni. Kwa nini alala msituni? Kwa sababu alijua kwamba sio kila nyumba fanya nini? Ni ya kuingia. Sio kila mahali ni pa kukaa. Praise God, hallelujah. Sio kila mahali ni pa kula chakula. Praise God, hallelujah. Ndio maana aenda kwa chakula kwa nani? Kwa Zakayo. Ndio hivyo? Kwa nani? Kwa Zakayo. Alikuwa ni mtoza ushuru, si ndio hivyo? Alikuwa ni mlanguzi. Praise God, hallelujah. Lakini alikuwa ni mtu anayefaa kumstiri Kristo. Praise God, hallelujah. Wapo wengine mngine hawajaokoka lakini wanafaa kustiri wewe wakati wa shida. Praise God, hallelujah. Maana Bwana huweza kumtumia yoyote, sema hata zile mali alizokuwa nazo wao watu wa upande wa mataifa ni za Bwana. Praise God, hallelujah. Kwa kuna wengine ambao yamkini hawajaokoka lakini Bwana aliwafanya vile, aliwaweka, aliwapa fedha ili waje kustiri wewe. Aliweka tu hifadhi ya pesa wakati ule. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Nimesema kwamba sio kila mtu anafaa nini kusaidia. Hii miti iko sehemu moja, simeiona? Kwa hiyo inaona kama inaweza tu akawa ni mlokole mwenzio, mnaisania kanisa moja, lakini pia akawa hafai kwa kusaidia wewe. Naweza kama mnasali kanisa moja POG, lakini hafai kusaidia wewe. Mnasali wote sawa, lakini hafai kwa nini? Kwa kusaidia. Praise God, hallelujah. Yes, miti iko mingi. Iko hapa. Kwa nini siegamee ule pale? Kwa nini siegamee ule? Iko sehemu moja. Lakini huu ndio uliofanya nini? Ndio maana huu nimeegamia mimi, huu kaegamia Benja. Kaegamia nani? Benja, ule kaegamia Benja. Kwa hule unamfaa kumsiri nani? Kumstiri Benja. Praise God, hallelujah. Ufanya nini? Kumstiri Benja, maana Benja akafika pale katoka kituo pale kaukanyaga pale. Unafaa kumstiri. Huu unafaa kumstiri mimi. Na kama kuna mwingine pia vile vile kaegamia mti, pia hivyo hivyo utafaa kumstiri yeye. Praise God, hallelujah. Tuombe sana Mungu. Tumezoea kwamba we are Christian, basi watu ambao tunasali nao ndio watatusaidia. Kuna wengine hawafai. Watakuanika we. Watakuanika we. Na watakukimbia. Kwamba yule usikane karibu yule. Ana shida kweli yule. Kila wakati kuna naye ni pesa tu. Kila wakati anaomba nauli. Praise God, hallelujah. Ukiona Mungu hajakwambia mtu akusaidia, tembea hata kwa mguu kurudi nyumbani. Praise God, hallelujah. Ukiona mtu Mungu hajakuelekeza mtu akusaidia nauli, hajaguswa mtu, ondoka, tembea hata kwa mguu. Kwa utakapoomba yule mtu anaweza kumwambia mtu mwingine kwamba fulani au Agape au asifiwe, ni omba omba. Nini? Ni omba omba, mkimbie dada anapenda kuomba hela yule kama nini? Ni mshirika wa POG lakini anapenda kwanza kuomba hela. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Mambo hayo kwenye makanisa yapo yanatokea kwa kuwa hatuna muda wa kumshirikisha Mungu ili kuomba watu sahihi wafanye nini? Wakutusaidia. Praise God, hallelujah. Lishike hii na wewe uliishi. Praise God, hallelujah. Hamna kitu kibaya kama mtu anakupa kitu alafu anakuanika barabarani, anakuambia hivi na hivi, anakutenga na watu. Praise God, hallelujah. Sio kitu nini? Sio kitu kizuri. Praise God, hallelujah. Tuwe kama mti huu. Nimeuegemea hapa, haujasema neno, haujamwambia mtu. Praise God, hallelujah. Tutafute watu sahihi wa kuweza kufanya nini? Clap our hand to Jesus. Safari bado ina.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.